Subscribe Mwananchi Digital.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC umelalamikia kitendo cha jeshi la polisi kuvunja mkutano wake uliokuwa ufanyike katika ukumbi wa Kisenga uliopo Kijitonyama, Dar es Salaam leo Juni 24, 2020. Kamanda wa polisi wa wilaya ya Kinondoni Edward Bukombe amekanusha kuvunja mkutano huo akisema walichotaka ni kupata taarifa na maudhui yake. Mratibu wa THRDC Onesmo Olengurumwa amelaani kitendo hicho alichosema ni kinyume cha katiba na wala hawalazimiki kuwashirikisha polisi maudhui ya mkutano waliotaka kuufanya.
Sisi tunalaani vitendo hivi vinavyoingilia uhuru wa asasi za kiraia, uhuru wa watetezi wa haki za binadamu kufanya shughuli zao. Ingekuwa tunafanya mikutano huko nje ya hadhara, angalau hilo tunasema tunaweza tukahitajika kuhitaji vibali vya polisi, lakini vikao vya ndani hivi tumekaa faragha kama familia ya watetezi wa haki za binadamu, tunaelekezana nini cha kufanya. Nyinyi ni wageni kwa mtandao, tunawapa ABC kuhusiana na mtandao, lakini tumeona kinachotokea huku ni kurudishana nyuma, huku ni kuvunjana moyo, huku ni kutiana hasira pasipokuwa na jambo la msingi. Nadhani wote tunapaswa kulaani vitendo kama hivi ambavyo vinaingilia uhuru wa Watanzania kufanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 na ibara zingine zote zinaruhusu asasi za kiraia, mtu mmoja mmoja kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa bila kuingiliwa. Kitendo hichi cha kuja kutuingilia kwenye shughuli yetu ya leo kinakiuka katiba na kinavuka mipaka, kwa sababu sisi hatupaswi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Sisi hatupaswi kupeleka shughuli zetu zote tunazofanya, kila shughuli tunayofanya polisi wakakague. Ni kinyume na taratibu. Sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria iliyotusajili ya NGO, na tuna utaratibu wa kuwasiliana na msajili wetu kila mwaka kuwasilisha shughuli zetu tunazozifanya. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kimefanyika leo tunapaswa wote kukilaani na kukikemea kisiendelee, kwa sababu kitatuvunja moyo, kitaturudisha nyuma sisi wote watetezi wa haki za binadamu, na kikiendelea kitaanza leo kwetu, kesho kitaenda kwa mwingine na mwingine mwingine atakayefuata. Kwa hiyo tunapaswa kwa pamoja na kwa nguvu zote kuchukia swala hili, lakini pia kuambia polisi waache kuchukua hatua zao bila kujiridhisha kwanza, bila kuwasiliana na mamlaka. Walipaswa kuja kututafuta, kuongea na sisi, kuja kujiridhisha, alafu wakatuache sisi tukaendelea na shughuli zetu, kwa sababu hakuna jambo ambalo ni baya tunafanya. Kama ingekuwa tunafanya jambo baya, tusingeweza kuweka matangazo, mabano na vitu kama hivyo. Watu wanaofanya vitu vibaya huwa kwanza hawafanyi vitu kwa uwazi. Sisi kila tumeita waandishi wa habari, tunafanya shughuli zetu hapa kwa uwazi kabisa. Hakukuwa na jambo ambalo tunaficha. Kwa hiyo taarifa hizi za mafunzo wangeyasikia, ni vitu ambavyo viko wazi kabisa na tumekuwa tukifanya kwa miaka 7. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba ndugu waandishi na watetezi wa haki za binadamu walioko hapa, hili jambo wote kwa pamoja tunapaswa kulikemea na kufikisha taarifa kwa viongozi wetu wa nchi kwamba wasiliruhusu swala hili likaendelea, kwa sababu sijui tutafanya nini sasa kama wote tutanyimwa kufanya shughuli zetu ambazo tunapaswa kuzifanya, ambazo zinasaidia kuwasaidia Watanzania, lakini pia wengine humu ndio kazi zao, wameajiriwa humu. Sasa tukizuia shughuli zote zifanyike, sisi tunataka Watanzania wengine ambao wanafanya shughuli katika asasi za kiraia au kama watetezi wakafanye nini? Unapozuia watu wasifanye shughuli zao halali ambazo ziko kisheria na kikatiba, unawaambia wakafanye shughuli zingine ambazo si halali. Kwa hiyo kwa ufupi niwapeni tu brief, then baadaye tutakapokuwa tumetoka polisi tutawapa taarifa zingine zaidi.
Subscribe Mwananchi Digital.